Naam, ni viwanjani tena na hii ni Kulfi Online TV YouTube channel yako ambayo inakuletea mtanange wa moja kwa moja live kati ya Tanzania na Benini, mechi ya marudiano ambayo inapigwa leo saa 9 kamili huko Benini, huku Tanzania ikiwa ni wageni, lakini Benini basi ikiwa ni wenyeji katika mchezo wa leo katika dimba lao la Stade de Amitié, huku wakisema kwamba dimba liko sawa na hali ya hewa inaruhusu kabisa wachezaji hao kuingia uwanjani. Lakini katika mechi ya leo mambo yanakuwa ni magumu sana, kwani Tanzania walishai kupigwa basi katika mechi iliyopita nyumbani kwao kabisa katika dimba la Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam na kupigwa goli 1-0. Sasa leo sijui itakuwaje katika mtanange wa leo, huku wao wakiwa ndo wageni katika dimba la Stade. Sasa mimi na wewe leo twende tukashuhudie mechi hii live na inakujia hapa hapo saa 10 kamili. Basi uwe mvumilivu na twende kwa pamoja. Tanzania imekuwa na kikosi kizuri sana katika mechi zilizopita na tumeona wakitoa draw na wakishinda mechi moja huku wakijikusanyia pointi zao 4, lakini wakiwa wameshika nafasi ya tatu katika kundi J, huku wakiwa wanaongozwa na Benini ambao ina alama zake 7 ikiwa pale kileleni katika kundi J, lakini anafuata Kongo ambaye ana pointi 5. Basi tunaona kundi J limekuwa ni gumu sana, kwani timu zimekuwa na ushindani mkubwa sana, na hii basi inapelekea kuwa na wasiwasi kwamba ni nani basi atafuzu kuelekea katika kushiriki basi ile kombe la dunia kule Katari. Lakini kocha amesema kwamba timu imeondoka Tanzania na iko sawa kabisa chini ya nahodha wake Mbwana Ali Samatta, na Mbwana Ali Samatta amesema kwamba kikosi kiko sawa kisaikolojia, lakini bado kwamba hakupata muda mrefu wa kufanya mazoezi, lakini kisaikolojia wako sawa na wako fit kabisa, na leo wamepania na timu iko na munkari kuhakikisha kwamba leo wanaibuka kidedea. Lakini pia nahodha wa timu ya Benini amesema kwamba pia kikosi chake kiko sawa, lakini kocha wao Michael Dusuya amesema kwamba kikosi kimejiandaa pia vizuri na kiko sawa kisaikolojia, yani physically and mentally, kwasi wako tayari kuumana na wapinzani wake Tanzania ambao ni Taifa Stars. Tumeona kikosi cha Taifa Stars basi kimekuwa kiko sawa, ameondoka wachezaji ambao ni makini sana, na tumeona katika mechi iliyopita pale katika dimba la Mkapa wamefanya vizuri, wamemiliki mchezo na wamepata nafasi nyingi sana, lakini walishindwa kuzitumia na kuligusa nyavu za Benini. Lakini Benini pia nao walipopata nafasi basi walizitumia vizuri. Basi zile first 11 zote tuko nazo hapa, vikosi vyote viwili, na nitakusomea nani anaanza na nani atakuwa yuko sabu, ili ujue kabisa kwamba kocha amepangaje kikosi hicho. Lakini nahodha basi wa timu ya taifa, Taifa Stars, alikuwa na machache ya kusema na amesikika baada ya kufanya mahojiano na kusema kwamba leo timu ina munkar sana, lakini wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba leo wanaibuka na ushindi katika kuelekea ile World Cup qualification. Hii ni raundi ya pili, ukumbuke tu mpenzi mtazamaji, na hii ni mechi ya marudiano kati ya Benini na Tanzania. Sasa nahodha amesema kwamba katika mechi zote za marudiano wanahakikisha kwamba wanashinda, hata kama hawako nyumbani na hata kama walipoteza nyumbani, walifanya makosa na wenzao waliweza kuyatumia yale makosa na kufanya jambo kubwa sana na kuibuka na pointi 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini nahodha Mbwana Ali Samatta amesema leo anahakikisha kabisa anaibeba timu yake baada ya kushindwa kuibeba pale nyumbani. Sasa kikosi cha Benini kiko sawa na nahodha wake amesema kwamba wachezaji wake wako vizuri kabisa na wao wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba wana qualify katika raundi hii ya pili, kuhakikisha wanaenda Katari, kuhakikisha wanashiriki World Cup. Sasa mimi na wewe twende kwa pamoja tukaone mtanange wa leo, lakini nikusomee vikosi tu ambavyo vitaanza leo. Tukianza na Benini atakuwa Michael Port ambaye ni forward, lakini atakuwa Sebio Sokue ambaye ni midfielder, Cedric Montana ambaye pia ni defender, Montin Alga ambaye ni atakuwa goalkeeper kwa leo, lakini Khalid Duane, huyu ndo aliwapiga Tanzania kule nyumbani kwao, aliwapiga goli moja. Lakini pia yuko kipa msaidizi ambaye ni Fabio Fonel, lakini pia yuko Rude Gestede ambaye pia ni forward, yuko Steven Monu ambaye pia ni forward, yuko Yodu Dosu midfielder, yuko Stefano Segona ambaye pia ni midfielder, yuko Oliver Fendo ambaye pia huyu ni forward. Lakini basi kwa upande wa Tanzania Taifa Stars ikibebwa na nahodha wake Mbwana Ali Samatta kama forward, Simon Msuva ambaye pia ni forward, lakini golini pia atakuwepo Aishi Manula. Tumeona amejitahidi sana katika mchezo uliopita na lakini alipigwa goli moja, haimzuii kushiriki leo kuwa pale kulinda goli la Tanzania ambao ni Taifa Stars. Yuko John Bocco ambaye pia ni forward, yuko Kelvin Yondani defender, atakuwa na kipa msaidizi pale Juma Kaseja, yuko Faisal Salumu. Tumemwona mechi iliyopita Faisal amefanya vizuri sana na ni kijana ambaye ni Mtanzania, anapambana na kuhakikisha hapotezi mpira na hata akiupoteza basi anahakikisha mpira huo anaufuata na kutafuta kwa nguvu zote. Amekuwa akitumia namba vizuri na kocha sasa hivi anamchezesha pale mbele, baadaye pale kwa mido namba 10, namba 9, naona Faisal Salumu anaipatia vizuri. Lakini pia atakuwepo na Shomari Kapombe ambaye pia ni defender, yuko Kichuya ambaye pia ni forward, yuko Jonas Mkude ambaye pia ni midfielder, yuko Erasto Nyoni, huyu ni defender. Erasto Nyoni tumemwona akiwa siku hizi anafanya vizuri katika michuano hii, lakini pia katika timu yake ya Simba tumemwona ni mchezaji ambaye anajituma na anatumia akili na nguvu nyingi kuhakikisha anaibeba timu yake ya leo. Basi na katika kuelekea mtanange huu live kabisa, sisi ndo tutakuletea moja kwa moja kutoka katika ile stadium kule Benini, na utashuhudia mtanange huu kati ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Benini, na leo tutashuhudia kwamba ni nani anaibuka kidedea. Ukumbushe tu kwamba Benini akishinda leo anazidi kuwa kileleni huku akiwa na pointi zake 10, lakini basi Tanzania Taifa Stars akishinda leo anapanda pale juu akiwa na pointi 7, watapishana na magoli basi ya kufunga na kufunguana na Benini, lakini basi atafata DRC Congo ambaye ndo ameshikilia nafasi ya pili kwa sasa. Basi tuelekee moja kwa moja katika dimba hilo la kule Benini tushuhudie mtanange huu ambayo utapigwa hapa saa 10 kamili katika majira ya Afrika Mashariki. Mimi na wewe tuende tukashuhudie na tuiombe tu Tanzania Taifa Stars kuhakikisha kwamba wanashinda katika mechi ya leo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.